Mama Samia oye! Pigeni basi makofi asikie kule alipo. Wako watu hawapendi na wengine wanazusha mauongo. Wapo wengine hapa hata kunizushia mimi mauongo, kazi yao usiku mchana ndio kazi zao, uongo. Hivyo hivyo hata rais wanamzushia mauongo, mara anauza bandari, mara sijui hivi. Ndugu zangu, hakuna bandari inayouzwa. Tunatofautiana uelewa. Tunatofautiana nini? Uelewa tunatofautiana. Hakuna bandari inayouzwa. Tatizo ni uelewa. Naweza nikawaambia tumeingia mkataba wa mashirikiano Tanzania na Dubai. Watu wanahoji hiyo Dubai, kwani ni nchi? Dubai ni nchi kama ilivyo nchi inaitwa Zanzibar. Je, Zanzibar sio nchi? Ni nchi ndani ya nchi. Zanzibar ni nchi ndani ya nchi. Ndiyo, Dubai ni nchi ndani ya nchi. Dubai ni nchi iliyoko ndani ya nchi inayoitwa UAE. Nchi yao inaitwa UAE. Lakini Dubai pia ni nchi ina mfalme, ina mawaziri, ina sheria inayoongoza nchi ya Dubai. Lakini Dubai iko ndani ya nchi, muungano wa nchi. Nchi zimeungana zikaunda nchi saba, inaitwa United Arab of Emirates, umoja wa nchi za Kiarabu, ambazo ndani yake iko Dubai, iko Abu Dhabi, iko Sharjah, iko Ajman, iko Al Ain na zingine ziko saba zimeungana. Na kama mnavyojua ndugu zangu, unapoingia mashirikiano, tumefunga mkataba wa mashirikiano kati ya nchi inayoitwa Tanzania na nchi inayoitwa Dubai. Ni nini mashirikiano? Nataka niwape mfano mdogo. Hivi mtoto wako anapotaka kwenda kuoa, anaenda yeye mtoto kutoa posa au anakwenda mzazi? Anaenda nani? Mzazi, si ndio? Mzazi anaenda kutoa posa. Ataenda kukutana na anayeolewa au anaenda kukutana na mzazi wa mtoto? Kwa hiyo wanakutana mzazi kwa mzazi. Mzazi kwa mzazi wanaambizana, mwanangu amependa mtoto wako. Na mzazi anasema sawa. Wanapanga ikiwezekana na mahali. Uongo. Je, wanapozungumza wazazi juu ya posa, ndio wameoana wazazi? Ndio wazazi wameoana? Maana yake ile ni posa, bado ndoa. Uongo. Sasa mzazi kwa mzazi, Tanzania ni mzazi na Dubai ni mzazi. Mtoto wa Tanzania ni nani? Mtoto wa Tanzania ni mamlaka ya bandari ya Tanzania, TPA. TPA. Na mtoto wa Dubai ni nani? Mtoto wa Dubai ni DP, kampuni ile ya mambo ya uwekezaji kwenye mtoto wa yule. Sasa mkataba ulioingiwa awali ilikuwa ni posa kati ya nchi ya Tanzania na nchi ya Dubai. Sasa utafuata mkataba mwingine wa kiutendaji. Mkataba wa kiutendaji ndiyo mamlaka ya bandari ya Tanzania wataingia mkataba na kampuni ya DP ya Dubai. Umeelewa? Kwa hiyo mkataba ule bado, mkataba wa mashirikiano tayari. Wanasema watu, mbona huo mkataba wa milele? Na wauliza, je, mnapoenda nyinyi wazazi kuposa, unapoongea na mzazi mwenzio, mnapanga na siku ya ndoa ya watoto wenu kuvunjika? Huwa mnapanga kwamba tunawaozesha watoto wetu wataishi miaka 3 na ndoa yao itavunjika. Ni shilingi ngapi?
Hakuna huo. Nyinyi mnakwenda kukutana na mzazi, unamwambia mtoto wangu kampenda mtoto wako. Masuala ya kuachana hayawahusu wao, yatawahusu watakaofunga ndoa. Kama watakaa miaka 2, mwaka mmoja, siku 5, ni wao. Lakini wazazi watatoa baraka. Sasa wazazi wa Tanzania na wa Dubai wamebariki kazi ifanyike kati ya TPA na DP World. Lakini huo mkataba ndio bado haujasainiwa. Na ukija kusainiwa ndio utakuja na kipengele mkataba wa ufanyaji kazi miaka 5, miaka 10, miaka 25. Je, ni kiwango gani cha fedha zitakazowekezwa? Lakini watu milele milele, bado mkataba wa kiutendaji haujasainiwa. Kilichosainiwa ni mkataba wa mashirikiano kati ya Tanzania na Dubai. Umeelewa ndugu zangu? Tumeelewana? Tumeelewana? Ndio maana watu wana haraka. Kuna mikataba mingi ambayo watakuja kusaini TPA na DP World. Sasa Gulamali, nyi wabunge mmehongwa. Ndugu zangu, kwanza hawa wabunge mmeenda Dubai, ni waombe. Mimi ni miongoni mwa wabunge. Wabunge tuko 393. 393. Walioenda Dubai ni wabunge 30. Kati ya 393 walienda Dubai kujifunza, kuona kwamba ipo hii kampuni inafanya kazi, inaweza kuwekeza, inao mtaji. Wabunge 30 kati ya wabunge 393. Sasa mnasema wabunge wote. Haya, tuseme wabunge wengine walienda India kuangalia bandari. Mimi mbunge wenu sikupata bahati ya kwenda India wala Dubai. Nilikuwepo Dodoma. Walivyorudi wenzetu wakasema hii kampuni inafaa. Sasa mimi nikatae? Wenzangu wameenda wameona, niseme hamna kwa sababu mimi sijaenda? Haya, niwaulize, mnataka Watanzania wote mwende Dubai mkawaone kampuni ya DP World? Kampuni ya DP World, nchi ya Dubai. Dubai ile nchi, jumla ya watu wako milioni 10. Jumla ya nchi nzima wako milioni 10. Raia wa nchi wako 500,000. Wageni ni milioni 9 na 500,000. Wageni wa pale Dubai ni milioni 9 na 500,000. Wenyeji wako 500,000. Nyinyi Tanzania tuko milioni 60. Mwende 60 mkajaze Dubai, wakati nchi nzima wako milioni 10. Inawezekana? Haiwezekani. Kama ingelikuwa hivyo, Dodoma pale mmepeleka mbunge mmoja, mngetaka mngeenda wote wana Manonga Dodoma, lakini mmetuma mtu huyu mmoja ambaye ni nani? Ni Gulamali. Sasa ninatoka Dodoma, ninakuja kuambia habari za Dodoma, na mimi ndio mliniamini, alafu mnasema sasa mnataka wote twende Dodoma, basi twendeni. Maana hata mkienda wana Manonga wote Dodoma, siti hazipo. Iko hii, iko moja, ipo hii moja. Sasa mchaguane nani aingie. Kwa hiyo wakati mwingine ni ubishi na kupotosha, na wapotoshaji ni majizi. Mama Samia oye! Pigeni basi makofi asikie kule alipo. Ni majizi. Najua bandari ya Dar es Salaam tunaibiwa sana, na mifumo ya pale ni mibovu na inachezewa sana. Ikija kampuni ngeni kufanya usimamizi, mianya ile ya wizi itakwisha. Sasa nani anakubali kuzidiwa kwa kamrija kake kakula? Nani? Ndio kelele hizi. Watu wanalipwa fedha kwa ajili ya kupiga kelele juu ya kampuni ya DP. Lakini huyu DP anayelalamikiwa wa Dubai amewekeza Uingereza, amewekeza China, amewekeza India, hapa Afrika amewekeza Djibouti, amewekeza Afrika ya Kusini, amewekeza mpaka Rwanda. Watu wanasema Rwanda rais mjanja.
Rwanda hawana hata bahari, wamemchukua kampuni ya bandari, wameenda kutengeneza bandari kavu, wanaanza kufanya nao kazi. Sisi wenye bahari hatutaki. Ila bandari, yule ambaye hana bahari, Kagame anaye DP World. Lazima tujichunguze. Kwa hiyo ndugu zangu, DP World bado hawajasaini mkataba wa kiutendaji na TPA. Mkataba uliosainiwa ni wa serikali ya Dubai na serikali ya Tanzania. Umeelewa? Tumeelewa? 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 Au hamjaelewa? Wale ambao hamjaelewa mtauliza maswali. Nipo mimi hapa nitajibu. Mimi ndo nipo kwa niaba ya rais, nipo kwa niaba yangu mwenyewe kwa ajili ya kujibu maswali yanayonihusu mimi, lakini pia yanayomhusu rais, kwa sababu hata kipindi cha kampeni nilikuja kumwombea rais kura hapa. Nilikuja, sikuja, nilikuja, sikuja.